Kumbuka kwamba tarehe 1 Novemba mkoani Dodoma tulizindua mpango wa kufanya ziara katika mikoa yote ya Tanzania bara ili kutoa fursa kwa wakuu wa mikoa na wakurugenzi wa halmashauri kueleza kazi zinazofanywa na serikali kwa waandishi wa habari ili mpate fursa ya kufahamu habari hizo na pia kuwauliza maswali na hatimaye kuwataarifu wananchi wetu ili wananchi wajue serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kazi gani na mafanikio gani yanapatikana. Tarehe 1 tulikuwa na uzinduzi hapa ambapo Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye alifanya uzinduzi huo akifungua katika hotuba yake, na baadaye naibu waziri anayeshughulika na TAMISEMI Dr. Dugange akafanya ufunguzi akimwakilisha waziri anayeshughulika na tawala za mikoa na serikali za mitaa Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Tarehe 2 tulikwenda mkoa wa Morogoro, tulikuwa na mkuu wa mkoa na wakurugenzi. Tarehe 3 mkoa wa Pwani tulikuwa na mkuu wa mkoa na wakurugenzi wake. Awamu ya kwanza ilikamilika tarehe 4 katika mkoa wa Dar es Salaam ambapo tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na wakurugenzi wake. Na katika mikutano yote minne hii wakuu wa mikoa walieleza kazi zinazofanywa katika ngazi za mikoa na wakurugenzi wakaeleza kazi zinazofanywa katika ngazi za halmashauri zao. Tulisema siku ile tarehe 4 kwamba kutokana na aina ya maandalizi tunayoyafanya tunakuwa tunakwenda kwa awamu. Kwa awamu ya kwanza ilikuwa mikoa hiyo minne, na awamu ya pili tukawa tumeipanga kwa mikoa mingine minne, lakini tukasema tunatoa nafasi kwa wataalamu wetu kwanza kwenda katika mikoa hiyo kwa ajili ya kupitia miradi mbalimbali wakionyeshwa na wataalamu wa halmashauri na viongozi wa halmashauri, na wao pia kutoa fursa kwa wananchi, wataalamu wetu wa idara ya habari maelezo, ili wananchi waeleze nini wamekiona katika utekelezaji wa shughuli za serikali. Kwa hiyo awamu ya pili ilikuwa inahusu mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro na Tanga. Kwa hiyo kazi hiyo imefanyika, na baada ya kazi hiyo kufanyika, sasa tunakwenda kutoa fursa hiyo kwa viongozi wetu hao wakuu wa mikoa wakiandamana na wakurugenzi. Kama tulivyosema, wakurugenzi ni muhimu kwa sababu ndio wasimamizi wa utekelezaji katika hatua ya mwisho katika muundo wa nchi yetu. Wao ndio wanaokusanya fedha na wao ndio wanaopokea fedha kwa ajili ya kufanya miradi, ambayo miradi hiyo inashuka chini mpaka kwenye ngazi ya kata na vijiji na mitaa. Kwa hiyo kesho tarehe 22 Novemba tunaanza awamu ya pili katika mkoa wa Manyara. Kwa hiyo tutakuwa jijini Babati kwenye makao makuu ya mkoa kwa ajili ya kumpa mkuu wa mkoa na wakurugenzi wake nafasi ya kueleza Watanzania serikali imefanya nini katika kipindi kilichopita cha mwaka mmoja na zaidi, ili Watanzania wafahamu. Baada ya tarehe 22 tutakwenda mkoa wa Kilimanjaro, tutauruka mkoa wa Arusha. Tunakwenda mkoa wa Kilimanjaro tarehe 24. Tunaruka mkoa wa Arusha kwa sababu tarehe 23 kuna tukio la kimataifa katika jiji la Arusha. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mwenyeji wa marais wengine wa nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika Mashariki ambao watakuwa wakifanya mkutano wao mkuu jijini Arusha. Kwa tarehe 23 tutaipisha kwa ajili ya tukio hilo. Ndio maana tunatoka 22 Manyara tunakwenda 24 mkoani Kilimanjaro. Tarehe 25 tutakuwa mkoani Tanga. Baada ya mkoa wa Tanga tarehe 25 tutafanya utaratibu wa kurejea Arusha kwa ajili ya kufanya mkutano tarehe 27 ya Novemba. Tutakuwa tumekamilisha awamu ya pili ya mikoa minne iliyo katika kanda ya kaskazini mwa nchi yetu.
Na baada ya hapo tutajipanga kwa ajili ya kwenda mikoa mingine, mara hii tukiwa tunakwenda kwenye mikoa ya kusini tukianzia Lindi, Mtwara na hatimaye tunatarajia kwenda Ruvuma, Njombe na Iringa. Hizo tutatangaza tarehe zake na mpangilio wake baadaye. Lakini kwa sasa nilikuwa na wataarifu kwamba mikoa minne katika awamu yetu ya pili tunaanza kesho. Manyara, tutakwenda Kilimanjaro, Tanga, alafu tutarudi Arusha.